Bado na hema ni kazi nzuri kabisa kutoka kwake Vedastus, yuko na Matias Walichupa hapa, na wimbo huu mwezi wa 12 mtamu, bado tuna hema jamani. Ya hata tukianza Januari bado utakuwa ni mtamu tu.
Yaani hii nyimbo lazima iishi kwa kila mtu.
Ni kuhema kwenda mbele.
Yaani huwezi kuongea bila kuhema.
Kweli kabisa. So Vedastus ndo tuko naye hapa kwenye exclusive interview Church Breakfast Jumapili hii ya kipekee sana, Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Karibu sana Vedastus, chuma hicho mnakiona kimeanzia na kiatu kimoja matata sana unakiona, lakini unaona muonekano wa Vedastus Jumapili ya leo. Yes, of course ni yeye anajua kuvaa, yeah, yuko vizuri kweli kweli, na leo tutafahamu mengi yanayomhusu yeye kwa uzuri sana. Cha kwanza mweletu chuma hiki hapo kishafika. Safi sana, karibu sana.
Asante sana.
Ya, karibu sana Vedastus.
Asante sana, asante sana, asante sana bro.
Hongera sana kwa huduma. Vipi Sara, mbona unacheka ni machozi?
Yeah, asante sana.
Unajua ninacheka nini? Uliposema chuma hicho hapo.
Hicho hapo.
Unajua hiki chuma kina bado kina hema. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Bado kuna vingine haviendi.
Bado ana hema. Kuna vyuma vingine si havihemi.
Alafu kabisa.
No.
Nice. Sijui walikuwa wanawaza nini hivi, ni kujaje kujaje hii?
Nafikiri ilikuwa tu kama surprise. Yeah.
Okay.
Ni wimbo ambao ulifanyika ni studio version. Yeah.
Sawa sawa.
Yani hatukuwa tumeandaa muda mrefu, ilikuwa ni siku hiyo tunafanya project.
Okay.
Basi wakati tunafanya project fulani, baadaye ikaja wazo, hem tufanye nyimbo nyingine tena pia.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunaandaa ndo ikawa imepatikana hiyo idea ya Bado Nahema.
Safi sana, na imeenda viral kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Mambo ni moto, mambo ni matamu sana sana sana.
Yeah.
Kwa uzuri sana na kwa utukufu wake Mungu Baba. Hii ni siku njema ambayo imetukuka kweli kweli.
Bwana ameifanya, lazima ufurahi na upate amani katika moyo wako.
Kuna kitu ambacho tukikunyang'anya kwenye mwili wako utajisikia vibaya sana, kati ya miwani, saa, kofia, cheni, nini ambacho mtu akikitoa unajisikia da, hapana. Yaani saa.
Labda saa. Yes.
Tukikutoa saa ni hautuelewi kabisa.
Yeah, nakuwa napoa.
Kwa hiyo mara nyingi saa ni lazima utavaa saa.
Yeah, napenda sana sana.
Unapenda saa. Okay, safi sana.
Yeah.
Na Vedastus ni mtu wa aina gani? Yaani kwa maana ya maisha ya kawaida kabisa unavyoishi na watu.
Ni mpole, ni mtu wa watu ambaye nazungumza na kila mtu.
Ni mpole. Okay. Ndio, ndio.
Na lakini pia nafikiri yani sifa kubwa ni upole. Mimi sina makuu.
Mpole. Toka ulivyozaliwa wewe ni mpole tu.
Yeah. Yes, yes.
Yaani to shule wapi ni mpole.
Kila mahali, yeah.
Ukikasirika wewe inachukua siku nzima au wiki, mwaka?
Hiyo ni kidogo ngumu kueleza.
Kwa sababu lakini kukasirika sometimes unakasirika au vipi?
Ya, anakasirika na watu wapole wanakuwaga na wanachukia, ila anaweza ngachukia na usijue pia vile vile, yani nikanyamaza tu hivyo ya.
Watu wanauzi. Yeah. Okay, okay. Ulijuaje kwamba unaweza kuimba?
Nafikiri ni gift tu ambayo ipo wakati nakuwa nakuta naimba, kwa hiyo imetokea tu nikajua kwamba ni mwimbaji.
Bro, yaani unakuwa tu unaimba.
Yeah, ni mimi nimekuja kupata ufahamu niko kanisani na Sunday schools na nini ya.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja nikajua okay, nina hii gift ndani, kwa hiyo nikaendelea na maisha hayo mpaka leo.
Du.
Yeah.
Wow, hongera sana.
Yeah.
Hongera.
Asante sana.
Mojawapo ya mtu mwingine anakwambia gift yangu nimepata baba rafiki yangu aliniambia. Hivi Sunday school ulikuwa unaimba, ulikuwa unajisikiaje unapokuwa unaimba, au ni ile tu mwalimu akiimbisha kwa na nyinyi mnaenda, au ilikuwa tu Vedastus, hebu tuongozie katika nyimbo hapa za kusifu na kuabudu Sunday school?
Nafikiri nilikuwa napata sana hiyo chance ya kuwa mbele, yani kuwa front kwenye mambo mengi yanahusu uimbaji.
Sunday school.
Mtuimbishie sifanyeje nini?
Hivi ulikuwa unajisikiaje vile? Watu wengi alafu umechaguliwa wewe.
Sasa unafurahi, unajua ukiwa mkiwa watoto wengi alafu unaona kuna namna wewe unapata kipaumbele. Unajisikia vizuri, yani unaona kama ni mtu special sana kwa sababu kila mtu anakuwa anaamini yani wewe umeaminiwa. Kwa sababu watoto wanakuwa wanatamani kila mtoto anatamani yeye ndo afanye. Sasa wewe ukiona ndo umechaguliwa kufanya, yani unajisikia vizuri sana.
Okay. Hongera.
Ya, kwa nilikuwa najisikia vizuri na nadhani pia ndio ilikuwa inanitia moyo kuona ninaweza kufanya kitu zaidi kwa sababu ya kufanya mara kwa mara. Yani fanya njoo fulani fanya hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Na unamkumbuka mwalimu yule aliyekuwa anakuambia Vedastus, no, njoo uimbe, na sasa hivi ashawahi kukuambia kuwa umebadilika au umeperform zaidi ya vile mwanzo?
Na muda mrefu sana hata sijui hata yuko wapi.
Mwalimu, ukumbuki mwalimu wako?
Namkumbuka ila yani ya. Na
Blaza, nikajua vipi babu, tayari tumeshasahau watu.
Yani hatuna mawasiliano, ni muda mrefu sana.
Wewe, okay, sawa.
Yes, ila
Aha.
Nini wewe ni star?
namkumbuka. Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Wewe mtu wa kawaida kwa maana Yani unajua unaonekana, unasikika, kuna watu wanaiga mema yako, kuna watu wako nyuma wanakufuatilia, manake hawa mastars ndo nyota.
Yeah. Yeah. Mm.
Yani kwamba mtu anataka kuwa kama fulani, anapenda kile kitu chako.
Mm.
Ukisema wa kawaida unamaanisha nini?
Kuwa star pia sijaelewa ni unamaanisha nini vile vile.
Unang'aa, yani ni mtu maarufu, ni mtu ambaye hushikiki, ukamatiki.
Hapana, mimi sio mtu wa namna hiyo.
Okay, kwa hiyo wewe ni mtu tu wa kawaida ambaye Mungu amekupa kibali.
Mtu wa kawaida ambaye Mungu ame yes.
Okay, kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, japo ni kitu kigumu.
Ni vizuri.
Yaani sina uhakika kama kuna mtu anaweza kuwa kama wewe kwenye mawazo yangu.
Hatujai kufanana. Yaani unaweza tu ukaiga mema ya mtu ili na wewe uendeleze kile ambacho Mungu amekupa, lakini hauwezi kuwa kama mtu fulani.
Ndio. Wewe wakati unakuwa kwenye ukuaji wako eneo hili la uimbaji, kuna mtu ulikuwa unamtazama na ukatamani kuwa kama yeye? Hey.
Nafikiri mimi nilikuwa ni mpenzi wa nyimbo nzuri.
Okay.
Ko sijawahi sana tamani kuwa kama mtu fulani, ila nilikuwa natamani kufikia kuwa nina viwango fulani vya watu fulani ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Wakati tunakuja hapa tulikuwa tunamzungumzia CeCe Winans, ambaye nyimbo zake yani ukiingia kwenye streams huwa zinafuatiliwa kwa muda mfupi, alafu watu wengi sana. Unafikiri nini wa Tanzania ama nini nyinyi waimbaji wa gospel mfanye ili kusudi wimbo uweze kwenda viral zaidi? Japo zipo zinazoenda viral tunaona hata za kwako pia.
Mimi nafikiri kwanza kuna neema tu ya Mungu kwenye kila kazi unayoifanya.
Ndio.
Haziwezi kufanana. Haiwezi kawa kila nyimbo ina perform kwa ukubwa huo au kwa udogo sana, inategemea.
Ndio. Okay.
Lakini pia kazi nzuri ni moja ya factor ya kufanya wewe ukapata streams wengi.
Okay.
Lakini mbali na hivyo pia kuna swala pia la uwekezaji, promotion, eh?
Ni kweli.
Yeah, yani jinsi ambavyo una invest kwenye promotion pia inaweza ikakufanya na wewe upate namba kubwa ya wasikilizaji au watazamaji kwa muda mfupi kutokana na namna ambavyo umewekeza kwenye matangazo.
Au ndio maana video ya Muswada inachelewa. Bado unaiweka weka ikae vizuri.
Ni muhimu pia, ni muhimu.
Eh?
Yaani muhimu kuhakikisha kile ambacho unakifanya kinakuwa kizuri.
Ndio.
Yeah, ili unapowapelekea watu pia unakuwa una sababu hata ya kujiamini kwamba hiki nilichokifanya kinawafaa.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu pia moja ya vitu ambavyo vinakuwa vinaua sana pia mziki wetu ni kulipua kazi.
Okay.
Tunafanya vitu ili mradi viende.
Umefikia wapi kwenye video ya Muswada?
Maandalizi yanaendelea, tunaendelea kufanya na nadhani muda wote tuombe Mungu ya.
Okay. Okay, safi sana. Lakini tupo kwenye hatua nzuri.
Tuko kwenye hatua nzuri.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Na hapo umezungumzia kuhusiana na kulipua kazi. Katika maandalizi yako, hivi unakuwa unajisikia ile hali ya kusema mbona kama nalipua kazi hivi? Ushawahi kusikia hiyo hali katika uandaji wako wa video au audio?
Inatokea. Inatokea unafanya kazi alafu kuna muda unaona kuna vitu haviko sawa.
Uliwahi kufuta kazi?
Kufuta hapana, sijai kufuta.
Umesharekodi hapo, bana tupige chini.
Hapana, sijai kufuta, ila naweza nikawa naenda afu baadaye nikaona kuna kitu natakiwa nibadilishe lakini kwenye hiyo hiyo kazi. Yeah.
Okay, sawa sawa.
Okay. Ndio ili usiingie katika kulipua.
Kulipua.
Mambo mtu anakwambia kulipua hivi ndio nini? Kulipua ni ile hali ya kusema yani unafanya kitu hakijakaa sawa afu unakitoa kinakuwa kibaya.
Yeah.
Sasa tukija katika Bado Nahema. Hivi kuna changamoto yoyote mliipitia wakati mnafanya video?
Ilikuwepo, changamoto ilikuwa kubwa.
Moja wapo.
Changamoto ilikuwa kwenye ukamilishaji, yani project ilikuwa inapangwa, inapangua, inapanga, pangua, yani
Sasa mbona kawimbo kafupi na nyinyi changamoto gani?
Na alisema imekuja katikati ya project, yani ilikuja.
Kawimbo mbona kafupi tu mnapanga pangua nini?
Yani nafikiri ratiba za director zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa tunapanga siku fulani inafika, ngoja si inaenda.
Okay.
Kwa hiyo unakuta yani mpaka inafika mahali kama inaanza kukutoa, yani unaona mbona kama jambo kama linatumia muda mrefu sana.
Yeah. Kama waimbaji
Yes.
Okay.
mnachoka.
Yeah, yes, inakuchosha ndani.
Okay. Wewe muziki si unaujua?
Naujua.
Chombo gani unakitumia sana?
Mimi nafanya piano. Yeah, mimi nafanya piano.
Okay. Kwa ajili ya kuandaa nyimbo zako au by professional?
By professional kabisa.
Mtu anaweza akaimba ukampigia.
Yes. Yeah.
Okay, na okay. Umeenda chuo?
Kidogo.
Umesomea?
Nimeanzia mtaani lakini nimepita pia kujinoanoa, lakini sio sijasoma kabisa kwamba mpaka nimemaliza, hapana, nishapita tu kidogo nikachungulia nikaendelea na maisha mengine.
Vedastus, kuna umuhimu mwimbaji kujua chombo chochote cha muziki?
Sana. Umuhimu ni mkubwa kwa sababu inakusaidia pia.
Lakini kazi yangu mimi sikuimba tu.
Chombo cha nini?
Sasa unaimba lakini unatengeneza ala za mziki ambazo zinasikika huku lakini zipo kwenye uhalisia. Kwa hiyo ukiwa una uwezo wa kupata instrument yoyote ya kutumia inakusaidia.
Sawa sawa.
Inakufanya yani hisia za kile unachosikia na namna ukiwa unafanya inakupa kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Safi sana, mmesikia waimbaji.
Yeah.
Usikae tu mnataka mnamsubiri producer si muziki. Ndio maana mnajikuta mnanuna nuna ovyo, mna hujui muziki. Utakuwa hujui. Okay, Vedastus, live recording.
Yes.
Watu na hamu kweli. Umewahi kuanza hiki kitu?
Nawaza usiku na mchana na nafikiri napenda zaidi.
Okay.
Yeah, napenda sana kufanya live music ambayo ndo kitu ambacho kinakuwaga ni kizuri zaidi kwa sababu unapata uhalisia wa kile ambacho kinafanyika tofauti kidogo na hizi nyimbo zetu tunazofanya, kwa sababu unakuwa unafanya kitu kile kile ambacho inabidi hivyo, yani kuna namna tofauti na ambavyo unasikia ile flow ya nguvu ya Mungu inapokuwa inatembea wakati unafanya.
Oh yes. Okay. Sawa.
Yani kuna kitu waga naona ni bora zaidi kwangu mimi, napenda.
Okay.
Yeah.
Umewahi kuboost wimbo wako wote mtandaoni huko?
Hapana.
Umewahi kufanya kiki?
Hapana.
Umewahi kuroga?
Hapana.
Na wapo wanaoroga kwenye gospel?
Yeah, nasikia hivyo.
Na okay. Kwenye performance zile stejini au madhabahuni, ni mtu ambaye unapenda kuwaelekeza watu wafanye nini au wimbo wako ndo unawafanya watu wafanye nini?
Ni mtu ambaye ninafanya mimi kile ambacho nafanya, afu watu wafanye kile ambacho wao wanafanya.
Okay.
Sipendi kuwaelekeza twende si lini, sometimes yeah, yani kuwapeleka sana watu kwenye, kuna wakati wao wenyewe kama wanaona kuna kitu kinawalazimu kufanya hivyo wanafanya.
Kushoto, kulia, nyanyua miguu, kaa chini. Baada ya kufanya na Mathias Walichupa, zilizofuata zote ulikuwa umesimama wewe tu kama wewe.
Yeah.
Sijaona collab yoyote.
Yeah.
Je, tunapoenda 2025 kuna collaborations?
Bado sijakuwa na huo mpangilio. Kuna namna, kuna vitu natamani kufanya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina mpango wa kufanya collab kwa kipindi hiki cha karibu, lakini yeah, naendelea kwanza na project zangu.
Okay. Nje, okay, sawa.
Yeah.
Huko nje ya nchi wanasema nini juu ya huduma yako? Najua kuna comments za nje sasa.
Namshukuru Mungu kwamba watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanatiwa moyo, watu wanabarikiwa.
Okay.
Kwa kweli comments ni nyingi na ziko positive, jambo ambalo pia linaendelea kunitia moyo kufanya hii huduma.
Ndio. Oh yes. Jamani, ni positive, sio kwamba zina ukimwi. Mtu sasa hivi ukimshtua anaangalia TV iko positive. Ziko positive.
Yaani ni komenti nzuri ambazo zinazungumza vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Mungu anahudumia maisha ya watu kupitia nyimbo, na inaendelea pia kunitia moyo kufanya kazi ya Mungu kwa kweli.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Vedastus. Oh yeah.
Jamani, jamani, hii ni furaha. Lazima uwe na furaha.
Kabisa.
Unajua kuna watu wanakufuatilia
Yeah.
Church course inafuata hivyo.
lakini chap chap, lakini anatamani kufahamu hivi huyu mwanamuziki wanavyoenda au wanamuziki wanavyoenda kushoot video huwaga ni siku moja au wanachukuaga wiki? Maana hapo umeusema kuna ile producer anakuambia wiki ijayo, wiki ijayo, yani kuna kuzungushana.
Okay.
Hivi inakuwaga ni siku moja tu mtasema leo tunaenda kushoot, ni mnamaliza siku moja au mnachukua hata siku mbili tatu kufanya ile jambo?
Hiyo inategemea na project yenyewe. Kuna project ambayo inaweza ikaisha ndani ya siku moja kutokana na script ilivyoandikwa inataka nini na nini, lakini kuna project zinaweza zikafanyika ndani ya zaidi ya siku moja, labda mbili tatu, inategemea, au kuna kuhama location, labda ameanza na Dar es Salaam naenda sijui Arusha sijui wapi.
Okay.
Kwa hiyo inategemea nini ambacho kimeandikwa kwenye script ya wimbo na ndo kitakachoongoza muda gani utumike kufanyika hiyo project.
Okay. Na katika nyimbo zako toka umeanza kuingia katika nyimbo za Injili, nyimbo ipi ishai kuchukua muda mrefu mpaka ukasema hapana?
Yes. Yeah. Na kwenye swala la video nafikiri ni hii tu video ya Bado Nahema ilichukua muda mrefu kufanyika kweli.
Na audio yoyote?
Audio hapana, sijapata shida sana kwenye production kwa kweli.
Sawa.
Namshukuru Mungu zinafanyika kwa wakati.
Okay.
Yes.
Umewahi kupondwa? Pongezi tu nyingi, hamna zile ambazo unapondwa wewe mkaka bana, ovyo kabisa.
Inawezekana zikawepo lakini mimi sijai kusikia.
Kwa kuona wewe.
Hapana, kwa kusikia hivi au kuona sijawahi kwa kweli.
Hapana. Wengi wanakupongeza.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Wow, safi sana.
Yeah.
Sisi tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Iza hii.
Na mwaka tunamaliza na hii muswada.
Tutakuwa na project hapo mwishoni.
Ah, okay.
Yeah.
Tukae kwa kutulia. YouTube channel ndio hii Vedastus.
Hii Vedastus, yes.
Okay, safi sana.
Vedastus unanipata kwenye digital platforms zote, ukiandika Vedastus unanipata na unaweza kubarikiwa na nyimbo zangu pia.
Okay.
Yeah.
Bado na hema tunaondoka nayo hii hapa. Hebu imba nao kidogo, alafu itapanda hewani bado na hema.
Nashindwa jinsi namna ya kusema, ila nashukuru bado nahema, sikustahili.
Ah.